Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah fatir as-sab'i at-tibaq, muqassim al-adab wal arzaq, al-hadi li ahsani al-akhlaq, maliki yawm at-talaq. Nahmaduhu ala ala'in tamla'u al-afaq wa ni'amin tutawwaqu al-qulub wal a'naq. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ندخرها للحظه الفراق والتفاف الساق بالساق والى الله المساق. واشهد ان محمدا عبده ورسوله سيد ولد آدم على الإطلاق، خير من ركب البراق وتمم مكارم الأخلاق. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ما تباعد المغارب والمشارق. أما بعد. Kwa jina la Allah namshukuru Allah tabaraka wa taala aliyeumba mbingu saba. Namshukuru Allah aliyetugawia riziki na adabu tofauti. Namshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye katuelekeza kwenye tabia njema, mfalme ya siku tutakutana sote. Na muhimidi kwa neema zake nyingi zilizoenea sehemu zote. Nashahidilia pana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa peke yake Allah, hana mshirika. Shahada hiyo ilimbikize kwenye nafsi yako, usiache. Wallahi itakusaidia siku ya kufarikiana kwako na vipenzi vyako siku ya Kiyama. Itakusaidia siku miguu yako haitaweza kushikana siku ya Kiyama. Itakusaidia siku tutakogotwa na kuburuzwa kwa Allah tabaraka wa taala. Pia nashahidia kwa Muhammad ni mjumbe wake, ni mtume wake, Bwana mtukufu kwa watoto wa Adamu wote, mbora aliyepanda kipando cha mitume Buraq, aliyekuja kutimiza tabia njema. Allah msalie, msalimishe mtume huyu na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake, maadamu mashariki na magharibi bado vinapeana umbali. Amin. Uswi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi azza wa jalla. Watukufu wa Islam, na usia nafsi yangu nanyi pia tumche Allah. Anasema Allah, wattaqullah waalamu annakum mulaquhu, mwogopeni Allah na mjue kwamba mtakutana naye. Mche Allah kwa sababu ipo siku mtakutana naye. Kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hudabaa mahmulu, kila mtoto aliyezaliwa na mwanamke hata akiwa na salama vipi na afya vipi, hata akiwa na umri mrefu vipi, ipo siku yake atabebelewa kwenye nash, atabebelewa kwenye jeneza, akipelekwa kwenye makaburi yake huko. Hata ukawie vipi siku ipo. Tunaomba Allah atujalie iwe ni siku ya burudani kwetu sote. Mashara alikhwa, ndugu watukufu, min adabi almuhadharati salamu, katika adabu ya muhadhara ni kutoa salamu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mada yangu ni kuhadisia umwanzo kabla mtume wetu sallallahu alayhi wasallam hajaja, dunia ilikuwa vipi mpaka Allah kumtuma, na Allah alimtuma aje kufanya nini.
Na je, kazi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja kufanya tunaiheshimu au tumeitupilia, tumepinda, tumeisahau? Nilete story kwa kifupi, sitazungumza kwa urefu kwa leo, lakini huenda vikao vingine ndio taboresha hii mada, lakini leo nitazungumza kwa kifupi, niache muda wa maswali mengi kama jinsi nilivyoombwa, lakini niazime masikio usikize. La yakadu yakhfa anna albashariyata araban wa ajama adhat qabla alb'ithati fi ahatti fatarati tarikhiha, haitufichani kama wanadamu waliwahi kupita katika tarehe mbaya sana kwao. Kuna kipindi wanadamu walikuwa katika tarehe mbaya sana, tahattamat fihi jami'u muqawimati baqaiha wa nadhara Allahu ilaiha famaqataha. Ilifikia wakati wanadamu mambo yote ya kibusara, mambo yote yanayofaa katika dunia na akhera waliyaweka chini ya miguu yao. Ulimwengu ukawa umechafuka, na ndipo Allah alipowatazama wanadamu akawachukia. Tarakat al-arabu al-hanifiyatu dina abiha wantasharat ibadatu al-asnami fiha fi ghayati as-safahi ya'buduna hajara faidha lam yajidu jama'u jadhwatan min turabin thumma tafu biha. Ilifikia wakati wa Uislamu Waarabu waliacha dini ya baba yao, wameacha dini ya baba yao. Dini ya Hanifia ndo dini ya Ibrahim, alifundisha wanaye Ismail pale Makka, Ishaqa Palestina. Imefikia wakati hiyo dini imeachwa, ikafikia watu wakaabudu masanamu. Hilo si la ajabu sana la kuwavisha ujinga, lakini la ajabu sana wamefikia kuabudu mawe. Kama hawakupata jiwe la kuabudu, wanakusanya udongo, wanatengeneza sanamu, wanalizunguka, wanaliabudu. Linaloumiza zaidi, ittakhadhat qabilatun sanaman min tamr falamma jaat akalathu. Ilifikia hatua kabila katika kabila za Kiarabu zimejitengenezea mungu wa tende, kwa tende wakatengeneza mungu. Walipokuwa na njaa wakamla ule mungu. Faqila fiha, wakaimbiwa mashairi na wenzao kuwatia dosari. Akalat hanifatu rabbaha zamana at-taqahhumi wal majaa lam yahdharu min rabbihim su'a al-awaqibi wattibaa. Imefikia hatua Mwarabu akikutungia shairi ima kukusifu au kukutia dosari, na nguzo za mashairi ni tatu: ima kusifu au kutusi au kusifia habari za wanawake. Ukijua hivi vipengele vitatu vya mashairi, basi wewe ni mshairi. Kwa hiyo watu wakawa wanajitahadhari sana katika kitongoji cha Waarabu wasitiwi dosari kwenye mashairi, wakawa wanajitahidi kufanya vitu vilivyokuwa vizuri. Kwa hiyo shairi likitungwa zidi yako kwa ubaya wako ni tusaka sana kwa Waarabu. Ndio kile kitu tunaitaga murua. Murua maana yake ni kitu ambacho mtu anajikinga, si haramu.
lakini haukifanyi kwa kuogopa watu watakusema au watakutizama vibaya. Kwa hiyo jamaa hawa wakasemwa vibaya kwa jambo hili waliokuwa wakifanya. Mshairi akaimba akasema, akalat hanifatu rabbaha zamana at-taqahumi wal majaa, kabila la Hanifa limemla Mola wao walipokuwa na njaa na uzito, wala hawakuogopa matokeo yatakayotokea na adhabu na malipizo na vipigo vya Mungu wao. Unamla Mungu. Wathaniyatun shan'a wa jahlun mutbiqu lakinnahum shughifu biha fa'tadu. Ilikuwa ni upagani wa hali ya juu ya ujinga kabisa, unachukiza, lakini wao waliufurahia, wakaupenda, wakawanogea, wakazoea. Jahlun wa dhulmun wa ummiya wa asabiyatun wa himiyatun jahiliya wa ala dini ghaziya. Wameishi hivyo Waarabu, ujinga baina yao, kuzulumiana. Wameishi hali ya kuwa si wasomi, wa asabia, ushabiki, makundi na kusaidiana kwa urafiki. Tatahunun wa nizaatun wa furqa liumurin tafiha tathuru harbun wa tadumu 40 sana li'tidai ala naqa. Magomvi, kutengana, tukundi kundi. Ukitazama sababu ni sababu hazina msingi. Ilikuwa nafikia Kuarabu vita miaka 40. Sababu ni nini? Kuna mtu amevamia ngamia ya kabila fulani, amevamia ngamia yetu, tutapigana mpaka kitaeleweka. Imefikia hatua umekunywa maji kwenye kisima cha watu, wamejua wamekuwa. Sababu nini? Maji. Wamemuua mtu wetu, na wenyewe tutawaua. Kabila lingine na vamia lingine, liko kwenye ghafla, hawako kwenye kijiji chao, wameingia ghafla, wamevamia, wamewaua. Na wenyewe wanasema tumeuliwa, wanaume wetu wamekwisha au wamepungua, wanazaa, wanaweka rohoni. Baada ya miaka 15 20, na wenyewe wanajipanga vizuri, wanaenda kuvamia. Miaka 40. Ukitazama sababu maji, ukitazama sababu ngamia imeuliwa, ukitazama sababu ameiba. Hufatun ghura ru'a la sha'na lahum fil ard wala dhikra lahum fis samaa. Ndivyo kisi Waarabu walivyoishi, walikuwa ni wabedui, hufatun, hawana hata viatu, miguu peku, ghura, hata nguo za kuvaa hamna. Pale Warabuni ilikuwa inafikia hatua watu wanatufu kwenye Kaaba patupu, hawana nguo, uchi, kwa uchache wa nguo na kuweka itikadi zingine kupandikiza kutokamana na maisha. Mpaka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waarabu walikuwa wanaishi, anavaa kishuka cha chini, hana nguo ya juu, anatembea kifua wazi. Kwa hiyo walikuwa wanashikiliwa kwamba ni wabedui ruaa, wengi wao kazi zao ilikuwa ni kuchunga mbuzi. La sha'na lahum fil ardi, ardhini hawajulikani kwanza, ardhini hawana nafasi yoyote. Kipindi hicho kabla Mtume swalla salam hajatumwa, ilikuwa watu wenye maendeleo kwa ni wazungu. Kabla Mtume hajatumwa, watu wenye maendeleo kwa ni wazungu, ndio wanatengeneza vizuri majumba, silaha na maisha yako murwa, yako vizuri. Kwa Waarabu wanaishi duniani hawapo.
La dhikra lahum fi sama, hata mbinguni hawatajwi aslan, hawana mbingu, hawako mbinguni, hawako duniani. Hapa nakupigia taswiri kwa kifupi maisha jinsi yalivyokuwa Warabuni, ili nikulete na kwa kusudia, kisha na sisi tusijisahau, maana na sisi tunakusudiwa hapa. Walamma arada Allahu bihim khaira, Allah alipowatakia kheri Warabu, anzala ahwaja ma yakununa ilayhi ashrafa kitabe bi ashrafi lugha wa bisafaratin ashraf malaika wa fi ashrafi makanin fi lbaladi lharam wa fi ashrafi makanin wa fi ashrafi zamanin fi Ramadan wa fi ashrafi layla minhu laylatul qadr wa ala ashrafi khalqi llahi ajma'ina alayhi salawatu wa salamu rabbil alamin. Allah alipowatakia kheri Waarabu akawaletea kitu ambacho walikuwa wanakihitaji sana, kitabu. Bi ashrafi lugha, akachagua lugha tukufu na akamchagua ambasaderi mwema mtukufu katika malaika ndo akilete. Akapiga jicho akatazama wapi patukufu duniani, Makka. Wakati gani mzuri mtukufu? Ramadhani. Usiku gani bora? Lailatul Qadr. Akamtumia nani katika viumbe? Walikuwa wengi duniani hicho kipindi. Akamtumia kiumbe wa kwanza kwa ubora, si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salla alayhi rabbuna salla alayhi wasallama dhul jalali ma labba mulabbin au tahallala muhrimu wa ala qarabatihi almuqarrari fadluhum wa ala sahabatihi almuqarrari fadluhum wa ala qarabatihi almuqarrari fadluhum wa ala sahabatihi alladhina hum wa hum. Alimtuma nani? Alimpa kiumbe wa kwanza utukufu, ndo akampa hayo. Fa akhrajahum Allah bihudahu min adh-dhulma wa saghahum bihi nabiyul umma fakanu khaira umma. Allah tabaraka wa taala kwa uongofu wake akawatoa kwenye giza hilo, kiongozi wao akawa ni nabii wa umma, wakawa umma bora, wakawa umma bora. Subhanallah, hivyo ndio gisi Allah tabaraka wa taala alivyofanya. Hapa nataka nikumbushe kitu kimoja, Kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hakika Allah, inna Allah ikhtarani, Allah amenichagua mimi kwa wana wa Ismail, akachagua Bani Kinana, na kutoka kwenye Bani Kinana akachagua Quraish, na kutoka kwa Quraish akachagua Bani Hashim, na kwenye Bani Hashim akanichagua mimi. Na Ibn Mas'ud radhiallahu anhu anasema Allah ametizama ulimwengu kile kipindi kabla ya kumtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaona watu bora duniani kote ni Waarabu, akafika na mchagua mtume wake na kushusha kitabu chake katika hao watu. Lakini mtu mwenye atakuwa kidogo anapenda sana mambo ya ukabila anaweza akahisi kama kuna mgongano fulani katika maneno yangu ya mwanzo na haya, au mtu mwenye atakuwa anazingatia vizuri lilipotoka mpaka hapa anaweza akaona kama kuna mgongano fulani katika maneno yangu. Vipi tuchukue kauli ya Ibn Mas'ud tuseme kwamba Allah tabaraka taala ametazama ulimwengu mzima akaona watu bora ni Waarabu, na sisi huko juu tushasema kwamba duniani walikuwa hawapo, mbinguni ndio usiseme. Ama nini kuna mgongano, lakini nakuwekea kwenye sahani. Uwinje ndio pako mgongano, lakini kwenye undani ukizamilia hakuna mgongano. Nakuwekea kwenye sahani. Bila shaka dunia Waarabu walikuwa hawana nayo, bila shaka walikuwa hawana dunia qadiman wa haditha, zamani mpaka leo. Wenye dunia yao ni wazungu makafiri. Lakini pia tumeshasema na mbinguni walikuwa hawapo. Inakuwa vipi Allah wachague wenyewe? Inakuwa vipi wao ni bora? Sababu ni hii, izingatie hii sababu. Ni kwa sababu walikuwa na makarimul akhlaq, walikuwa na tabia njema. Kwa hiyo Allah tabaraka taala hamchagui mtu kutokana na pesa. Allah hamchagui mtu kutokana na maisha mazuri, kutokana na uzuri. Allah hakuchagui kutokana na kuishi vizuri, nyumba yako nzuri, umependeza, umejaa, uko mzuri. Allah atizami hayo. Allah anatizama tabia. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa fi riwaya wa ila a'malikum. Allah tabaraka taala hatizami sura zenu wala miwili yenu, lakini Allah anatazama roho zenu. Allah anatazama amali zenu, roho zenu na amali. Kwa hiyo kile kipindi watu wote ulimwenguni walikuwa wana amali nzuri, watu wote walikuwa ni washirikina, hawaabudu, bali wengine walikuwa ni wapagani aslan. Pako tofauti ya mushiriki na mpagani. Mushiriki anza kuwa anaabudu sanamu, maana yake anaitakidi kama Mungu yupo, lakini akamkosea njia. Mbaya zaidi ni asiyemkubali Mungu kama yupo. Kwa hiyo hiyo ndio kisi ulimwengu ulivyokuwa. Watu wote Waarabu kwa Wazungu kwa Afrika wote walikuwa, kuna wenye hawamjui Mungu, kuna wenye wana shirikina hawajui. Nikisema watu wote nakusudia wengi, ili mtu asije kuuliza baadaye, bado tunasikia kuna watu watakuwa motoni, wazazi wake na mtume na wengineo, inakuwa vipi hapo? Nasema wengi, lakini kuna watu ambao walikuwa na abudu. Ala kulli hali, watukufu wa Islam, Waarabu walikuwa na makarim al-akhlaq, tabia njema. Tabia njema miongoni mwazo kumkaribu mgeni, kumkaribisha mgeni, ni katika tabia njema. Waarabu walikuwa katika tabia zao njema kumfanyia ihsan, wema jirani. Katika tabia zao njema walikuwa hawana mambo ya kusemana vibaya, walikuwa na ikram, saidia mayatima, maskini na kadhalika. Lakini watu wengine wote walikuwa hawana hayo. Ndio maana Allah akawachagulia mtume awe miongoni mwao. Mmesikia sababu? Tabia njema shehe. Na mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaihamasisha tabia njema, akaifundisha, akaipika, ikapikika, ikawiva. Ni juu letu watukufu wa Kiislamu tujue hiyo tabia njema ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tukijua tabia njema tumerudi katika furqa. Waislamu tushakuwa makundi makundi mengi kwa sasa, kama jinsi mtume alivyokutana Waarabu Akawafundisha kwa tabia njema, na sisi inabidi tuzijue tabia njema za Mtume sallallahu alaihi wasallam ili turudi, hilo ndio litasababisha tusiwi vikundi vikundi. Mmesikia kama Waarabu azu ba'da dhilla wajtamau ba'da furqa watarahamu ba'da qaswa, wakawa na nguvu hali ya kuwa walikuwa ni madhalili, wakakusanyika wakawa kitu kimoja baada ya kuwa walikuwa ni makundi makundi, wakahurumiana baada ya kuwa walikuwa na roho ngumu baina yao, hawahurumiani. Wantaqalu min ru'ati ghanamin ila ru'ati umam, Allah akawatoa. Kazi za Waarabu tumezisema, walikuwa wanafanya kazi gani? Uchungaji wa mbuzi. Allah akawatoa katika uchungaji wa mbuzi, wakawa viongozi wa nyumati, viongozi wa nyumati. Ukisikia viongozi wa nyumati, yani walikuwa ndo grand puissance du monde, yani wao ndio wako juu. Hapa nitapagusa kidogo. Wa min ubadi al-asnami ila ibadi ar-rahman wa min sharri al-qurun ila khairi al-qurun. Allah akawatoa badili ya kuabudu masanamu akawaruzuku akawa wanamwabudu mwingi wa huruma. Walikuwa ni karne mbaya kuliko karne zote, lakini wakafika wanakuwa karne bora kuliko karne zote. Ghayyaru alalama bi akhlaqi alquran, wakaibadili, wakabadili ulimwengu wote, ulimwengu wote ukabadilika kwa tabia za Qur'an. Wa biha fatahu alquluba qabla albuldan, kwa hizo tabia njema wakafungua vijiji kabla ya, wakafungua roho kabla vijiji, yani wakawa wanasikika, watu wote wanasikia Uislamu, wako Maka, wako Madina, watu wanasilimu kabla wao hawajaja kutengeneza jihadi, kupigana. Waman yahulu duna nnasi bilquran falahu sinan. Ikawa sasa mtu akithubutu kutaka kuwaziwia watu wasiisikii Qur'ani, hapa ndo anatembezewa upanga. Shairi wa Kiarabu anaimba anasema, laqad anzala Allahu alhadida wa ba'sahu liman sadda udhunayhi alhawa wat-ta'assub. Allah tabaraka wa taala ameshushaga chuma na maumivu yake kwa mtu ambaye masikio yake yameziwiliwa na matamanio na ushabiki. Watukufu wa Islamu, histori ya Waislamu walivyofungua vijiji ni ndefu, lakini ili nifike kwenye pointi tu mbili za leo katika akhlaq zitatufanya tu kitu kimoja, acha nipige mfano mdogo. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa na maswahaba zake, akaanza kufungua vijiji Maka, Taifa na Khaybar. Alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendeleza hali hiyo Abubakar Iraq, Sham, Umar akaendeleza mpaka kufika Masri, Uthman, Ali radiyallahu anhum jami'an, mpaka khilafa Bani Umayya, wakafungua vijiji mpaka India, walifikia mpaka kuingia Europe. Yaqulu Saifullah, tumsikize Saifullah Khalid bin Walid radiyallahu anhu, anawaambia wazungu walikuwa wameenda kuwavamia, wakaingia kwenye ngome lao wakafunga. Akamwambia, sikilizeni, mnapoteza muda kujifungia humo. Zamani ilikuwa watu kwenye kijiji wako na ngome wanaishi mule ndani, kisha kuwapiga wafunga mlango ni vigumu, labda mkae hapo miaka, masiku, miezi, chakula kiwaishie, wanaweza kufungua. Sasa vita kama hii ilikuwa ni ngumu, mnapowafuata watu wanafunga mlango ilikuwa chukua muda. Sasa Khalid anaambia, acheni kupoteza muda wenu nyinyi na kufunga katika ngome yenu. Lau kuntum fi sahab la hamalana Allahu ilaykum au la anzalakum ilaina. Sikilizeni kwambieni, mnapoteza wakati kujifungia humo, hata mngelikuwa mbinguni, sisi tukiwafuata, sisi Waislamu tukiwafuata, Allah atakushusheni, au sisi atupandishe tukufateni kukupigeni. Sasa fungueni. Wakafungua ngome. Kwa hiyo tu maneno ya Khalid, wakafungua. Kwa nini?
Tayari walikuwa na ile tabia ya kujua Uislamu ni wa kweli, wakisema kitu ni hicho. Na hii tabia ukweli tutaichakachua, huenda si hili darasa, lakini ni katika tabia ambazo zinaweza kutufanya tuwe kitu kimoja. Mzungu mmoja aliwahi kuambia majeshi ya Kiislamu akiwepo Khalid ibn Walid, akamwambia qad alimna annahu ma akhrajakum illa al-ju' wa sanufridhu lakum wa sanufridhu likulli minkum dananira wa kiswa wa ta'aman warji'u anna. Tunajua nyinyi Waislamu kuja kupigana vita ni njaa. Msijali, tutakutengenezeni, tutakupeni chakula, nguo, mrudie, msipigane vita. Kwa sababu nakumbuka kwamba nyuma huko tumesema Waarabu dunia walikuwa hawana hata nguo, walikuwa hawana. Kwa hiyo walikuwa wanajulikana katika nyumati kile kipindi kama ni watu wa njaa. Kwa hiyo kilichowaleta nyinyi mnakuja kupigana vita kwa sababu ya chakula. Msijali, tutakupeni chakula, tutakupeni nguo, pesa, rudieni, msipigane. Radda Khalidun ala hadha salafi qaila, Khalid akamjibu radiyallahu anhu, ma li hadha kharajna ghaira anna qaumun nashrabu ad-dam wa balaghna annahu la dama atyab min dami ar-rum fajina lidhalika. Khalid akamjibu kwa maneno maajabu sana, akamwambia kilichotutoa sisi ni watu tunakunywa damu, kwa lugha ya leo mavampiri. Tukasikia kwamba hakuna damu tamu kwa hivi sasa kama damu ya wazungu, kwa hiyo tunakuja kuinywa. Hivyo ndio Khalid alimjibu mzungu. Khalata ar-ru'bu qalba Bahan fakana maka, uoga ukamjaa mzungu akatetemeka, karusha uzu, wakafungua milango yao. Vita ya Qadisiyah ni vita inajulikana sana, ikawa Waislamu wameshinda hiyo vita. Watukufu wa Kiislamu, mukhtasaru alqawl, kwa kifupi ndio kusema kullu man azza bighairi llahi dhal, siku yoyote utapanda juu kinyume na Allah utazalilika tu. Hii ni vita au mfano wa vita, lakini Waislamu walifungua vijiji vingi si kwa vita. Nisfu masahati alalami alislami alyawm dakhalaha alislamu bila sayfin wala sinan bal bi akhlaqi alquran. Mtu akasema sasa Mungu anatuambiaga katika Quran la ikraha fi dini, hakuna kukeraishana kwenye dini. Vipi watu wanaenda kufungua vijiji kwa mapanga? Jawabu ni kwamba nusu ya ulimwengu wa Kiislamu kwa leo, nusu ya ulimwengu wa Kiislamu watu wameingia kwenye Uislamu bila ya panga, bali kwa tabia njema za Qur'an. Lamma dakhala almuslimuna bilad al-Andalus fatihin mathalu akhlaq al-Quran tamthilan yakhluqu al-albab. Waislamu walipoingia Andalus, Hispania kwa leo, wameonyesha tabia njema za Kiislamu, ndio zikasababisha vile vijiji vikabadilika. Mpaka mmoja katika wazungu ambaye washuhudia Waislamu kile kipindi aliwahi kusifia jeshi la kwanza aliona kwa jicho lake, akasema laqad nazala biardina qaumun la nadri ahabatu min as-samaa am naba'u min al-ard. Asema huyu mzungu, nimewaona watu huku kwetu, sijui wametoka mbinguni au wamechomoka ardhini, yani chini ya ardhi. Sio kwa sababu ya mapanga, kwa sababu ya tabia walikuwa nayo. Bali Waislamu 20 wameenda Barcelona kwa leo, Barcelona Hispania, 20 tu wakafika hapo, wamezungukwa na makafiri, wakaishi hapo, wakatengeneza nyumba yao, ngome yao. Walipofika 100, wengine wakawa wanakuja kuja, Uislamu ukatapakaa Hispania nzima na jirani Ufaransa na Italia. Nini? Sio kwa kupigana.
Lakini watukufu wa Islamu, pindi Waislamu wa Hispania walipoacha dini yao, wasara lisuqi almalahi wasafasi fi ruwaj walakin lilhaqi laysa mashrabu, ikawa sasa watu wanafanya maasi, wako kwenye baa, pombe, zina, biadaihim wathiqu wa fima bainahum tanaharu, wakawazania kheri maadui zao, baina yao kwa baina yao wakaanza kugombana. Walianfusihim dhalamu wa bian'umi llahi kafaru, wakaanza kuzulumiana wao kwa wao, wakakufuru neema za Allah. Wa fi shahawati nghamasu, wakaanza kulala kwenye shahawa. Ndipo Uislamu ukaanguka huko. Subhanallah, kana kwamba hizo nchi zinatuambia ma ahwana alkhalqi ala Allahi idh hum taraku ma amarahum Allah. Wallahi viumbe ni wazalili sana pindi watakapoacha yale ambayo Allah aliwaamrisha. Wallahi uko mzalili sana ukiishi kinyume na jinsi Allah alivyokuamrisha. Wallahi hata kama unajihisi uko kwenye maisha ya furaha na mazuri, kama uko kinyume na jinsi Allah alivyoamrisha, kama uko kinyume na jinsi Allah tabaraka taala alivyokataza, huna maisha mazuri. Kwa hiyo watukufu Waislamu, udhalili ambao tuko nao Waislamu kwa sababu ya maasi na kuacha dini yetu na tofauti ambazo tuko nazo na chuki ambazo tuko nazo na vikundi tuko navyo kwa sababu ya kuacha dini yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kuwalea maswahaba na kuwapika, kuwafundisha aqida na kuwafundisha Uislamu na imani. Hilo ndo la kwanza ambalo ameanza kuwafundisha likawafanya wawe kitu kimoja, jamian wala tafarraqu, tuwe kitu kimoja tusifarikiane. Jamu kalimati almuslimin wajibun wa yas'a lahu kullu ghayurin fi hadha ad-din, lakin ala alhaqi la ala albatil. Kukusanya neno la Uislamu liwe limoja ni wajibu. Uislamu kwa kitu kimoja ni wajibu, sio pendekezo, lazima kwenye haki, hapana kwenye batil. Kwa ndivyo Mtume akawapika maswahaba kwenye aqida, wakaielewa vizuri, akaanza kutumia akhlaq alquran, tabia za Quran, ndio akaanza kuwafundisha. Kitu cha kwanza hicho, tabia za Quran. Miongoni mwa tabia nyeti ambazo wallahi tukizishika tutafaulu, tutazizungumza kwa uzuri kwa darasa langu lingine, kwa mukaddima wa hizo tabia inshallah, tangulizi nitazungumzia tabia zenye Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha maswahaba kiaqida, kisha kitabia, kwa sababu hii aqida inashindikizwa na tabia. Ukiwa na tabia njema, mtu atashika aqida yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwahi kumuona jamaa mmoja anaitwa Abdullah. Huyu alikuwa yudhihiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anamchekesha Mtume sana sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa analetwa mara nyingi amelewa, alikuwa analetwa mara nyingi amekunywa pombe. Mtume anamwambia maswahaba, mpigeni. Wanampiga, hukumu ya mtu kunywa pombe, wanampiga. Kiletwa mpigeni, wanampiga. Kiletwa mpigeni, wanampiga. Mtu mmoja akasema neno mabaya, akasema ma akthara ma yu'ta bihi akhzahu Allah. Huyu jamaa analetwa sana, ashatuchokesha, Allah mfedheheshe. Yani akatumia jazba. Mtume akamwambia usisemi hivyo, unamsaidia shaitani zidi ya ndugu yako. Hii ndio tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tutaishi nayo katika Darasa zitakazokuja mbele kwenye sehemu tofauti inshallah. Tabia za Mtume moja kwa moja ambazo tukizishikilia Waislamu, wallahi watallahi, kama tutakuwa tunatofautiana, naam, hili jambo lazima liwepo, kutofautiana lazima kuwepo, lakini hatutakuwa tunatofautiana ambako kutaathiri. Hata maswahaba na wao wametofautiana, maswahaba wametofautiana wenyewe, lakini kule kutofautiana kwao hakukuathiri sana, wamependana na wakawa kitu kimoja katika haki na katika akida sahiha. Kwa hiyo watu wa Waislamu, al-akhlaq al-akhlaq, tabia za Mtume, tuzijue tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn al-Qayyim, mmoja katika ulama wakubwa, Ibn al-Qayyim anasema ad-dinu kulluhu khuluq, dini yote imetengenezewa, yani iko kwenye tabia. Faman zada alayka fi al-khuluq faqad zada alayka fi ad-din, mtu akikushindaga tu tabia ameshakushinda dini. Hata wewe ukidai kwamba mashaallah mimi ni mtu cha Mungu, nasali usiku na swaumu, sali saumu za sunna, akikushinda tu tabia amekushinda dini, ndugu yangu. Kwa hiyo kuna haja ya kusikia muamala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi na wenzake na maswahaba, hata makafiri wenyewe ameishi nao vipi. Hili linaweza kusababisha sisi Waislamu tukajua jinsi tutakavyoishi baina yetu, na hilo linaweza kutufanya tukapendana tukawa kitu kimoja. Naangua nanga na hichi kisa kidogo ambacho kimetokea hapo Maka. Mtume kwa pamoja na makafiri wamemzunguka kabisa, washirikina wameshapambana naye ukweli wa kupambana, wameshamfanyia vurugu zote. Qala qailu Quraish ya maashara Quraish, mmoja katika watu wenye busara wa Kiquraish akamwambia, jamani, sikilizeni, qad kana Muhammadun ghulaman fikum, Muhammad alikuwa bado angali kijana pamoja nanyi, mnamsifu sifa zote, mnasema ni al-amin as-sadiq, mwaminifu. Yani ndio ile tabia, yani alikuwa ni mwaminifu, kimpa pesa yako inahifadhika, utaipata tu, ndio tabia. Mkweli, akikwambia kitu ni hicho, ndio tabia. Falamma raaitum shayba fi sudghayhi qultum sahir kahin sha'ir majnun, wallahi kadhabtum. Mlipoona mvi zimeota kwenye ndevu zake, ashakuwa na miaka 40, mvi zimeanza, mkaanza kumsifu masifa mengine. Mmoja akasema ni mshairi, mwingine akasema ni mwenda wazimu, mwingine akasema mchawi. Jamani, hapana, sio kweli. Haiwezekani mtu kabla ya miaka kadhaa, kabla ya miaka 40 awe mkweli, mwaminifu, mnampenda, mtoto mzuri, mwenye tabia, eti leo ameota mvi, ndio wakati sasa wa kuzidisha zile tabia, mnasema kama ni mwenda wazimu, wengine mchawi, wengine mshairi. Undhuru Wakuraishi, kosoeni mambo yenu, kosoeni, hamko kwenye haki. Wakuraishi ni watu wenye busara taban, wakasema ni kweli, tunafanyaje sasa hapa? Ameshatuchanganya. Pakija watu wote wenye busara wakisikia hizi habari wataona tunamuhusudu mtu, tunafanyaje? Wakasema tusiendelee, tunampeleka kimagomvi, maana walikuwa ukakamavu, wampeleka kimakakamavu. Zikiteremka zile aya za kuwashambulia waungu zao na wazazi wao, wanachachama, wanawaka mpaka wanakurubia kupita kwenye kostra kwa hasira. Allah anashusha aya, anasema walau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun, wazazi wao hawa Quraish hawana akili. Wazazi wetu hawana akili, wa Quraish hawasikii na wenyewe wanatupa maneno, si ndio tunavyoishi na sisi hiyo? Ukisikia mtu alikusema vibaya na wewe unafanyaje? Unamlipa. Lakini mtume sio hivyo sallallahu alaihi wasallam. Mtu akikuhama na unafanyaje? Unamuhama. Mtu akikukataa na unamkataa. Mtu kama hakuji kwako na wewe hauji kwake, si ndio tunavyoishi? Ndio maana tunafarikiana. Lakini sikiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia wanazungumza Quraysh, tufanyaje sasa? Wakaambia tumtumie uslubu mzuri, yani twende basi Tuache ile uslubu wa ukakamavu, tupime kumpeleka taratibu. Wakasema sasa tunafanya vipi? Kaambia mchaguo, unajua mwanadamu akileta mambo mapya mapya ni mmoja katika watu wanne. Yaani mtu akileta mambo mapya mtizame katika vitu vinne. Ima huyu mtu mpeni pesa nzuri, ataacha mambo yake mapya. Pesa nzuri she. Kwa mathalan wanakuleta wewe mmoja wetu katika Uislamu, wanakuambia tunakupa dola 100, dola 400,000 au 500,000 uache Uislamu. Nani atapona? Kuna mtu anasema mimi nawadanganya, nasema tu kwa ulimi, lakini kwenye roho yangu niko Muislamu. Sisi tunaona watu wanaenda Ulaya katika hiyo hali, mtu akubali kuvaa msalaba kwa sababu kwenda Ulaya anasema mimi navaa tu, lakini mimi niko Muislamu. Ndio sisi tunavyoishi sisi. Sasa wakasema tumkusanyie mali nyingi tumpe, huenda ataacha. Lakini kama sio mtu wa kupenda mali, kwa sababu watu tuko tofauti. Kuna watu wanapenda mali sana, pesa, akisikia pesa anatemeka, anaumwa. Lakini kuna mtu mwingine pesa ukinipa sawa. Kuna mtu sio tunapenda mali, sisi wote Allah ametuumba tunapenda mali. Akahakikisha kwenye Qur'an, watuhibbuna almala hubban jamma. Allah ametuumba sisi yote tunapenda mali, lakini tunazidiana. Kuna mtu anapenda sana, kuna mtu anapenda kiasi fulani. Sasa huenda yuko katika ile sampuli ya watu wapendi mali sana. Basi kama mtu apendi mali sana, wanawake, si ndio? Wanaume Allah asemaje? Zuyina linnasi hubu madha almali. Ameanzia nini? Amesema kundi ya vitu tunapendaga kwa sisi wanaume. Ameanzia nini? Shahawati minan nisai walbanina walqanatira almuqantarati, mali za kuja nyuma. Sisi wanaume sisi tunapendaga wanawake, hata ujikaushe utaambia mimi sipendagi, wewe sema, lakini sisi tunapenda wanawake. Mtu anakuambia mimi wallahi mimi sitaki mke wa pili. Sawa sawa, tunakuelewa, lakini tuchunguze vizuri kweli. Allah kaanzia hub, akasema zuyina linnas hubu shawati minan nisa'i, wanawake. Kwa tumchagulie ajmal nisa'i Quraish na ashra, tusimpe mwanamke mmoja. Tumwambia Muhammad, acha da'wa yako, tunakuchagulia wanawake 10 wa Kikuraishi wazuri kuliko watu, kuliko wanawake wote hapa Maka. Shipagumu hapo sha. Watu wanaacha dini zao kwa sababu ya kumuoa mzungu. Wewe tasawwa tu anakuja mzungu na pesa zake nyingi tu, anakuambia mimi nataka unioe, lakini siku nake unasali. Hatusali shehe. Sasa mtume amchagulia wanawake 10. Na kama imeshindikana hiyo, basi tumpe awe kiongozi. Kuna mtu ajipelea uongozi, yeye ndio awe kiongozi kila siku. Tumpe uongozi. Na kama sio hilo, ana tatizo labda la dosari, kuna pungufu wa akili, tunaweza tukamtibu. Wakamtuma mtu aende kumlingania. Wakamtafuta Mquraishi anajua kuzungumza, anajua debate. Abul Walid, nenda. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu ukizungumza naye utashindwa, utaanguka, lakini wakamtumia kigogo mwenzake. Abul Walid alipofika pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaanza kuleta mukaddima wa mazungumzo, kwanza kumchanganya Mtume kwa sababu anajua kuzungumza. Akamwambia, ya Muhammad, anta khairun am Abdullah, anta khairun am Abdul Muttalib, anta khairun am Hashim. Nakuuliza swali, wewe ni bora kuliko Hashim? Hashim nani? Babu yake Mtume wa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib ibn Hashim, baba yake wa tatu. Je, wewe ni bora kuliko Hashim? Wewe ni bora kuliko Abdul Muttalib? Wewe ni bora kuliko Abdullah baba yake? Naomba unijibu. Wewe kama mtoto, baba yako si Muislamu, mtu anakuja kukuuliza hilo swali, utajibu vipi? Kwa sisi Waafrika unaweza kujibu kama uko Muislamu, unaweza kujibu mimi niko bora kuliko nyama kafiri wale wazazi. Lakini kwa Waarabu haina mdosari la. Kwa Waarabu kumsema vibaya mzazi ni janga, Sheikh. Na katika tabia Mtume alitufundisha watoto wa Kiislamu kuheshimu wakubwa zetu. Na hii ni tabia itatufanya tuwe kitu kimoja. Ukiona mtu ni mzee, mtu ni mkubwa, sio sio huu uzee wa leo unakuwa hauonioni, tulia Sheikh. Utakuwa unapigwa uzee. La la. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, laisa minna man lam yuwaqqir kibarana, hayuko pamoja nasi mwenye hawaheshimu wakubwa zetu. Walam yarham sighara, hayuko pamoja nasi mwenye hawaheshimu wadogo zetu. Unasema bwana, hata kama wewe ni mkubwa utapigwa Sheikh.
Naambia mkubwa wako hivyo. Mkoga wakubwa zamani. Mko matuone tungali wadogo. Sio hivyo shekhe. Waarabu katika makarima ya akhlaq zitakuja hizo insha Allah. Tumekuja hapa katika hizi tabia. Wallahi hizi tabia tukianza kuzichakachua usikose. Allah tuwafikishe. Hata kama tutakuwa mbali, lakini hata kwenye rekodi. Niambie nani bora kuliko mwingine? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaona hili swali la mtego. Nikisema kama wao ni bora kuliko mimi, ndio atalizia, sio? Waarabu wanajua baba ni bora kuliko mtoto. Na sisi tunajua sisi wote kama baba ni bora kuliko mtoto. Ukitaka kumsema baba yako utamwanzia yeye kisha wewe. Ukitaka kuandika jina lako utaanza jina lako kisha baba. Hauwezi ukaenda kumwambia baba yako, baba mimi ni bora kuliko wewe. Hakuna mtu anaweza kuweza kusema hivyo. Labda usemee pembeni. So Mtume akaona nikisema wao ni bora kuliko mimi atanilazimisha. Kwa sababu mtu aliyekuwa bora inabidi umfuate. Na nikisema kwamba wao ni bora kuliko mimi ni janga. Nikisema wao ni bora kuliko mimi atanilazimisha niabudu wenyewe naabudu masanamu. Na nikisema kama mimi ni bora kuliko wenyewe janga. Akakaa kimya. Na hapa tunapata faida, sio kila swali utajibu. Kuna maswali mengine kaa kimya. Katika hikma. Mtume akakaa kimya. Abu Walid akamwelewa kama alikuwa swali. Akamwambia kul hatta nasma. Sema tusikie. Ukisema kama wao ni bora kuliko wewe, tutakwambia faqad abadu al-alihata allati ibta, wameabudu waungu ambao umewaibisha. Wa in qulta innaka khayran minhum faqul hatta nasma, ukisema wewe ni bora kuliko wazazi wako tuambie sasa tusikie. Hatujawahi kuona mzoga ulionukia watu wao kama wewe. Useme kama umewashinda wazazi wako bora. Sikia sasa Muhammad, tumekaa tumekubaliana, kama tatizo ni pesa, unalala njaa, nyumba ya kupanga, tumesha kukusanyia pesa, utakuwa akthara na mala, wa kwanza kwa mali Maka. Na kama si hivyo, ni wanawake 10, wanawake waliopendeza viangara, utachukua. Na kama sivyo, basi utakuwa mfalme wetu. Na kama sivyo, tuko na mtu anaweza kutibu. Qul ya Muhammad nasma, wallahi law kana hadida lalayanuhu walakin kana ashadda min alhadidi. Mshairi wa Kiarabu ameimba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingelikuwa ni chuma, Waarabu jinsi walivyotumia uslub za kumlainisha angelainika, walakin kana ashadda min alhadidi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mgumu kuliko hata chuma. Akaambia afaraghta ya Abal Walid, umemaliza? Yeye huyu jamaa alipoanza kumzungumzia Mtume alikuwa anamuita ya Muhammad, lakini Mtume anamuita ya Abal Walid. Katika adabu za Waarabu ukimwita baba fulani ni adabu kubwa sana. Ukimwita tu Mwarabu baba fulani ni adabu. Ukimwita kwa jina lake hasa akiwa mkubwa kwako ni tuvu adabu. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwita kwa tabia nzuri, akamwita kwa uzuri baba Walid, lakini alikuwa anamuita Muhammad kwa kumvulia adabu. Na hii inatupa faida kwamba usimlipi mtu anapokufanyia vibaya, ili inaweza ikakusaidia kumkogota yule mtu kwenye haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kumsomea Qur'an, Hamim, tanzilu alkitabi min arrahmani rrahim, kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin yaqilun bashiran wa nadhiran fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un. Akamporomosha suratu Fussilat au naam, suratu Fussilat mpaka kwenye mwisho, kwenye aya fulani pale akamwambia fa in a'radu faqul andhartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adi wa thamud. Hii sura kama sio wakati wangu kuisha, ningeifasiri vizuri kama jinsi alivyoimsomea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho tu alipofika kwenye aya fa in a'radu, wakiendelea na kengeuka Waarabu, faqul andhartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adi wa thamud, waambie nimekujieni na kimbunga cha moto kama kile ambacho Allah alimletea Thamud. Akamshika Mtume kwenye mdomo, akamnyamazisha, akamwambia nakuomba ukae kimya. Kaa kimya, kaa kimya, usiendelee, usiendelee. Kwa nini anamwambia Mtume hivyo? Wakuraishi wamemngoja aje wasikie kama Mtume amekubali. Yeye ni nani? Kila mwanaume anataka hivi vitu. Mwanaume gani amekataa hivi vitu? Atakubali tu, anamngoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshamaliza kumkinaisha sallallahu alaihi wasallam, ameenda Abul Walid kwa Quraish, wanamuona wanasema nahlifu billahi laqad ja'akum bighairi alwajhi alladhi ja'a bihi. Jamani, anakuja ndio ule amemkinaisha au hakumkinaisha, lakini tunaona anakuja na uso sio ule uso ameenda nao.
Uso umeendelea kwenda changamka changamka, lakini ile anakuja ametepeta mtepeto kama ujio mgonjwa. Alipofika pale Sheikh, wakamwambia Abul Walid, ma waraaka Abul Walid, kuna tatizo gani? Imekuwa aje wewe debate yako na mtume, imekuwa aje wewe na Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia sikilizeni jamani, ya maasha Quraish, nyinyi Quraish nisikilizeni, innahu nabii, yule jamaa ni mtume, na kuombeni mkubali. Halu bainahu wa baina ma huwa fi, muacheni na mambo yake iko yenu. Kama mtaki kumkubali muacheni basi, msimfanyie ukorofi. Wakaambia laqad saharaka wallahi kama sahara akharin. Wakaambia na wewe tena mzee wetu tunakuamini, wanakuroga, amekuroga. So kama utani mrozi, kama utani mrozi. Subhanallah. Kwa kifupi tuko Islam hapa, mtume alitumia silaha ya tabia, na sisi tujitahidi baina yetu tutumiane tabia njema. Ukimjua mtu ni muovu, usimkimbii kwanza, usimfukuzii mbali kwanza, mtafute, hakikisha umekaa naye, umemlingania, hakikisha kwanza umemfanyia wema uzuri. Tuwaite sana watu kwa tabia. Wallahi, insha Allah kuna siku atatusikia, insha Allah kuna siku atatusikia, insha Allah. Tutakuja kuzungumzia tabia moja moja kuhusu tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, gisi alivyowafanya. Kweli hao wazee, mtu anasema mbona wazee hawakumsikia? Hao wazee hawakumsikia, lakini vijana wengi walimsikia, vijana na wanawake na watoto. Na hiyo ndio jamii ya kesho. Wazee wanataka kujifia zao. Inna safahata sheikh la yahlumu ba'daha. Mshairi wa Kiarabu anasema mzee akishika hapa huwa hawezi kumbadilisha. Mzee akishika hawezi kumbadilisha, lakini kijana anabadilika. Tazameni vingia mji vingi, vingia mji, watu gani wanakuwa wako nyuma ya vile vitu? Ni jamii hizi mbili, vijana na wanawake. Ili ni mwazi. Mathalan, pakija kitu kipya mjini, mathalan shehe mpya ambaye watu wanamkubali sana, tukutana wafuasi wengi ni vijana na wanawake. Huenda hapa tusitoe mfano kwa sababu tupo sijui kama pako wazee wengi au ni vijana, lakini mara nyingi ukitazama hata kwenye msikiti akija mtu mpya tukutana ni vijana wanawake. Pia hata akiwa mtu mbaya, vijana wanawake, wazee wapo. Ndio ukatazama aje mwanamuziki mmoja hivi, mwingine kwenye baa ile utakutana vijana ndio wengi na wanawake, wazee hawapo. Chana na hao watu, vijana wameharibika. Ndio wazee watasema hivyo. Kwa hiyo ikiwa ni mtu mwema, wazee wanalaumika kutomfuata mtu mwema, na ikiwa ni mtu mbaya, wazee wanasifika kutomfuata. Kwa hiyo hapo tunapata nasaha vijana tu, tunawafuata watu wazuri, tuwe tunakithiri kwao, lakini watu wabaya tuwe tunaacha kukithiri. Na ndio maana kuna hadithi ambayo ina tatizo ndogo kwenye upokezi wake, lakini maana yake sio mbaya. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, katika alama za kiyama atakuja Masihi Dajjal. Masihi Dajjal wafuasi wake wengi watakuwa ni vijana na wanawake, mpaka mtu atakuwa anaenda nyumbani kwake anamziwa mwanamke usiendi, mke wake anamfunga kamba asiendi kwa Masihi Dajjal, anaenda. Mama yako anampiga kamba, binti yako anampiga kamba, anaenda. Hii ni kuonesha kama wanawake na vijana huwa wanaathirika na vitu vinavyokuja vipya bila kuchunguza uzuri wake na ubaya wake. Kwa hiyo wazee hawakumsikia Mtume sana kwa sababu ya ule ugaralizi wao, lakini vijana wengi walimsikia na wanawake wengi wakamsikia na watoto wengi wakamsikia. Dawa ikatembea na zile tabia zake zikawa nyingi, zikawa nzuri kama zitakavyokuja mbele. Uislamu ukatufikia mpaka hapa tulipo kwa sababu ya tabia. Kwa hiyo al-akhlaq al-akhlaq, na kuhimizeni watu wa Uislamu tabia, tabia. Hata kama hutajaliwa kufuata hii mihadhara yetu ya tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini jitahidi utafute mihadhara hata ya mashekhe wengine wazuri wazuri wa elimu ya kuhusu tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili umjue Mtume sallallahu alaihi wasallam, uishi na tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fuzta wa rabbil Kaaba, na kuapia kwa Mola wa Kaaba, ukiishi na tabia ya Mtume utafaulu. Wama dhaka minni bal min Allahi wahdahu bifadlin wa imdadin wa ni'mati fa in akun fiha mukhti'an aw mughalitan famin dhati nafsi kullu khit'ati wa ghiltati atubu ila arrahmani min kulli khit'ati wa astaghfiru arrahmana li wa li ikhwati wa as'alu Allaha jalla ismuhu bisifatihi wa asma'ihi alhusna qabula kulaimati. Haya yote nimesema kwa Uislamu sio kutoka kwangu, bali ni kwa neema za Allah tabaraka wa taala. Nikiwa nimekosea sehemu Au nimeteleza, basi ni kutokana na nafsi yangu wala sio kutokana na Allah, na natubia kwa Allah tabaraka taala nisamehe zidi makosa yangu yote, na naomba Allah tabaraka taala kwa majina yake matukufu na sifa zake nzuri nzuri anisamehe mimi na nyinyi na anikubalie tumaneno tangu wetu. Basi tunaanza mlango maswali madogo, karibuni. Allahu a'lam.